Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Alhamisi kabisa, tulivu na mwanana kabisa, mubashara asubuhi na mapema. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi ikiwa ni Alhamisi ambayo tulivu kabisa asubuhi na mapema mubashara, na kuletea magazeti yote yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania na kupa hizi taarifa zote za kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunafungua kurasa na gazeti letu la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kabisa siku ya leo linatujuza ya kwamba Simba ya pola beki Bandari, mwenyewe asema sijaamini kilichotokea. Okay, kwenye UEFA kesho Ijumaa ni Man City vs Real Madrid. Na Real Madrid na Man City kesho watakipiga katika hiyo itakuwa ni saa 4 usiku katika viwanja vya Etihad. Okay, ni yeye aanza kutema mzigo star TFF yajipanga afunguka. Okay, afunguka nini? Ukizama ndani unapata taarifa kamili. Simba hii sasa ni kufuru, eti kiungo wa Jangwani ndo kaaga hivyo mjue. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Azam Yanga wanamtaka Sure Boy. Okay, au ni Azam hao wanasema kwamba Yanga wanamtaka Sure Boy. Tatu za Sancho usipime. Okay, naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba tukianza na tetesi za mastaa juu, hapa nasema Arsenal yaingia na mbinu ya kibabe kumpata Willian. Okay, hao ni wana Arsenal hao waingia na mbinu ya kibabe kumpata huyo striker Willian. Okay, hapa nasema bonge la kocha Zidane atajwa bora mbele ya Guardiola na Klopp. Okay, naam, inapendeza. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele kabisa leo inatupasha kwamba Magufuli ahidi kutoa milioni 100 kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo. Taarifa yote ipata katika kurasa wa 3. Hapa nasema panga kali waliotoa rushwa ubunge CCM, Polepole asema watawashangaza wengi wanao orodha kamili ya wahusika. Okay, taarifa hiyo ukiendelea utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Membe Maalim Seif wapitishwa kugombea urais ACT Wazalendo. Naam. Okay, hilo ni gazeti la Nipashe. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Dybala amfunika Ronaldo Serie A. Huyo Dybala amfunika Ronaldo huko Serie A. Hapa sema Azam FC Sure Boy anaitaka Yanga Sports Club. Hapa sema Sven aondoka Simba wagawanyika mara mbili, sababu za kutimua za waumiza wachezaji, wapewa wiki moja bodi ya wakurugenzi sasa kuamua. Okay, na habari picha hii hapo. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, kurasa zake za mbele linatujuza kwamba watatu wachukua fomu rais JPM leo. Okay, Tanzania inaaminika. Serikali yashinda kesi dhamana makosa ya jinai. Okay, ndege za ongozana kuleta watalii nchini. Okay, habari picha hii hapo. Naam. Twende gazeti la Habari Leo ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Sancho awashika pabaya Man United, makocha 64 wajitosa Yanga. Okay, hapa sema Simba ya wazidi kete Yanga. Okay, Simba Queens mabingwa bara. Okay, twende gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Alhamisi ya leo kabisa asubuhi na mapema hapa mubashara katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba joto la uchaguzi juu, vyama vitatu vyafungua pazia uchukuaji fomu tume ya uchaguzi. ACT wampitisha rasmi Membe Maalim Seif kugombea urais. Okay, walioshinda kura za maoni kwenye kinyang'anyiro CCM kikaango.
Utaipata katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Okay, habari picha hii hapo. Mahakama ya rufani yatengua hukumu iliyoruhusu dhamana kutolewa kwa makosa yote. Uchaguzi mlipuko wake kemikali ulioua 100 Beirut waanza. Okay, naam. Tugeuza nyuma ile gazeti la Mtanzania upande wa mchezo wa burudani, natujuza kwamba Makamba asajili watatu Simba. Okay, Mondi Kiba Harmonize uwanja wa Uhuru hapatoshi. Okay, naam. Tuende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inajuza kwamba ACT waamua mkutano mkuu wampitisha Bernard Membe kuwa mgombea urais Jamhuri ya Muungano. Maalim Seif Jamhuri ya Muungano. Maalim Seif mgombea urais Zanzibar. Okay, rufaa kesi ya makosa yasiyo na dhamana yatupwa. Naam, yatupwaje? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 6. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Yanga Yondani mvutano mkali. Okay, Yanga uko kwamba Yondani mvutano mkali. Chama awa mchezaji bora ligi kuu mapema. Huyo ni Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Awa mchezaji bora ligi kuu mapema. Okay, Idrisi Maiga wakubali yaishe. Okay, naam. Twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele natujuza kwamba wagombea CCM kushikishwa adabu. Okay, naam. Hapa TPDC yatoa elimu ya gesi asili nyumba nyumba kwa nyumba. Okay, polisi yasisitiza dhamana kwa watuhumiwa ni bure. Okay, Rais Shein, kazi yetu ni kuwahudumia wananchi. Naam, taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yapata wagombea urais. Naam, gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Simba yaifanyia umafia Yanga kwa Ibrahimu Ame, sinema nzima yawekwa wazi. Okay, naam. Ha. Twende gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa zake za mbele kabisa hapa siku ya Alhamisi ya leo linatujuza kwamba kura za maoni mliotoa rushwa CCM mtashangaa pole pole. Asisitiza washtakiwa watashikishwa adabu iwe fundisho. JPM kuchukua fomu urais NEC kwa kishindo, awashangaza Chadema, aguswa kilio cha TID. Okay, naam. JPM akiwa njiani kwenda mkoani Dodoma, naam, yuko hapo ziarani akisalimiana na wananchi. Habari picha hii hapo. AAFP DP NRA waianza safari ya urais. Okay, taarifa yote ipata katika kurasa wa pili. JPM kutoa milioni 100 ujenzi vibanda Dumila. Aha, okay. Gazeti la Jiji tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Sure Boy azipasua kichwa Yanga na Azam. Okay, hiyo ni striker Sure Boy. Nyota VPL kustarehe siku 42. Okay, gazeti la Uhuru tukiliangalia hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba CCM kufyeka wacheza rafu za kura za wajumbe. Okay, naam. JPM atoa milioni 100 kwa wauza mahindi ya kuchoma. Naam, habari picha ya po tunamuona JPM akiwa anaweza kutafuna rohindi la kuchoma. CCM yaomba ufafanuzi Chadema kutumia vibaya wimbo wa taifa. Naam, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma pale mchezo wa burudani linatujuza kwamba Tishi Shimbi Kabamba aipigia magoti Yanga Sports Club. Mkuno wa nazi hiyo yapelekwa na Gwanda. Okay, huyo ni Shishi Baby. Okay, na mambo michezo na burudani. Simba Queens yatwaa ubingwa, inapendeza. Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba tutawafundisha watu adabu. Huyo ni Pole Pole. Aha, wataka wagombea waaminifu watulie hadi mwisho wa mchakato, asema taarifa za wagombea wote waliokiuka kanuni na katiba ya chama wanazo mezani. CCM imeonyesha dunia, imeionyesha dunia namna mchakato wa ndani ya chama ulivyo wa kidemokrasia. Okay, sitaki Maneno mengi kwa sababu unavyofundishwa adabu lazima uipate by surprise ili ujue uongozi si rushwa. Okay, na mambo ya CCM hayo. Gazeti la Jamvi la Habari hilo kurasa za nyuma upande wa michezo ya burudani linatujuza kwamba Azam FC wasema Sure Boy hauzwi ni alama yao. Okay, CCM wampa pole TID kuporwa msemo wake wani yeye na wanasiasa. Okay. Hapa yaandaa tamasha la kutambulisha nyimbo zao Agasti 15. Serikali kuanzisha kampas ya chuo cha michezo Maria Dodoma na Dar es Salaam. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Alhamis kabisa tulivu, mubashara asubuhi na mapema utakuwa unapata haya magazeti hapa hapa. Naam, unachotakiwa kukifanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako imeset kwa Kiswahili itakuwa imeandikwa fuatilia. Okay, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa kwanza kupata zile taarifa za habari ambazo tunakurushia hapa hapa kupitia channel upendao ya Ngosha TV. Basi nakutakia Alhamisi njema na iliyo tulivu kabisa. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.